Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Kuna majibu ya aina nyingi, lakini nisikufiche kwamba hata kimya nalo ni jibu kama utakuwa hujui. Tena ni jibu ambalo lina maana ambazo ni nyingi sana. Kwanza kabisa, mtu asipokujibu akikaa kimya, basi yawezekana ameelewa sana mpaka haelewi anatakiwa ajibu nini, lakini pia anaweza akawa amelipuzia ama amepuzia kitu ambacho ulitakiwa kukijibu ambacho umekileta kwake, basi anakuwa amekipuzia na kukiona kwamba ni cha kijinga. Tunasema kwamba pia jibu la mjinga ni kimya, lakini pia ni labda amekwepa changamoto fulani, jibu lake linaweza likazaa mambo mengi ambayo ni tofauti na the way yeye amewaza kujibu. Unajua na kwa ninasema hivyo ni kwa issue nzima ambayo inaendelea ya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kuposti cover ya album ya mtu mzima Harmonize Afro East, ambapo basi imezua sana gumzo kunako mitandao ya kijamii na Harmonize till now hajaweza kujibu kitu chochote na jibu lake ni kimya. Tunaweza kusema kwamba ni jibu la kibabe kwa upande wake ama kwa upande wetu sisi, kwa kuwa amekaa kimya basi ni ubabe ama ni jibu la kibabe. Pia linaweza likawa la kiungwana ama lisiwe la kiungwana, ambapo basi pia tumepata kumuuliza ama kuongea na Romy Jones ambaye pia yeye aliweza kuposti albamu hiyo ama cover ya albamu hiyo, kisha akaandika hongera sana Konde Boy, last night was more than a move, kisha akamtagi mtu mzima Harmonize. Huyo ni Romy Jones ambaye ni DJ rasmi wa Diamond Platnumz, ambapo basi tumeweza kupiga naye story kwa njia ya simu na ameeleza juu ya anachoamini kuwa ni sababu ni kwa nini ama ametupa sababu kwa nini Diamond kaweza kusapoti waziwazi albamu ya mtu mzima Harmonize, albamu ya Afro East. Akizungumza na Public Media kwa njia ya simu, basi Romy alisema kuwa anaamini ni mapenzi ya baba na mtoto, hivyo kuna kila sababu ya kushikana mikono kwa nia moja ya kukuza muziki wa Tanzania. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa Instagram basi kuwataka mashabiki waifuate ama waidownload na kusikiliza albamu hiyo mpya ya Harmonize ya Afro East. Watu wanahitaji kuelewa kuwa haya ni mapenzi ya baba na mtoto. Ukweli utabaki kuwa Harmonize amefanya hatua kubwa za lazima baba ajivunie hilo, hayo aliyesema RJ the DJ. Hata hivyo, RJ the DJ pia ni kati ya wanafamilia wa WCB waliompongeza Harmonize kwa albamu hiyo na hatua nyingine kubwa ya uzinduzi uliokuwa na kila dalili ya kufanikiwa. No, ukweli ndo umebaki kuwa hivyo, na amejibu vizuri sana mtu mzima Romy Jones ambaye ametiririka kwamba ni mapenzi ya baba na mtoto, lakini pia jibu la Harmonize ambalo sisi tunatafsiri kwamba ni uungwana ametumia ili kuweza kuto kufanikisha kuzua, anaweza akajibu chochote basi kikaweza kuzua gumzo, maswali mengi, yaweza kuwa amemjibu yeye kama yeye, inbox ikabaki kwa siri yao, lakini kuleta kwenye public basi inaweza ikazua mtafaruku kwa kuwa kila mmoja anauelewa tofauti. Kwa hivyo alichokifanya Harmonize kukaa kimya kwa public basi ni kitu ambacho ni cha kiungwana zaidi alichokitumia, kwa kuwa tunajua hajawahi kumcrush kabisa Diamond wala uongozi mzima wa WCB. Kwa hivyo basi ni uungwana ameamua kuutumia, watakuwa wamemalizana wenyewe huko, ndo ikaisha hivyo. Jibu alilolitumia ni la kiungwana zaidi. Hii hapa ni Public Media, na wewe una lipi la kusema? Dropisha comment kwenye comment section uniambie kwamba jibu la kukaa kimya kwa mtu mzima Harmonize kwa Diamond, je, ni sahihi ama sio sahihi? Kwa upande wangu kama nilivyokuambia, mimi nimeona ni sahihi kwa kuwa ametumia uungwana na kuepusha maneno ya hapa na pale. Je, kwako wewe una mtazamo upi mbele ya ukimya wa Harmonize mara baada ya Diamond Platnumz kuweza kusapoti kwa kuposti cover ya albamu ya Afro East? Una lipi la kuniambia? Lakini pia tu nikusii usisahau kusubscribe. Chini ya video yako kuna button nyekundu imeandikwa subscribe. Make sure kwamba unaipress mara moja, then itakujia kengele. Ile kengele pia unatakiwa uipress mara moja, then utakuwa umeshakuwa mwanafamilia wa Public Media popote pale ambapo upo, iwe ni ndani ama nje ya Tanzania. Cha muhimu ni bando lako tu na kuhakikisha kwamba umetembelea kurasa zetu za Instagram at Public Media, utakutana na sisi Uzuri kabisa. Mimi ni Queen of Social Media Ray Kavishe. Pia unaweza kucheck na mimi on Instagram pamoja na Facebook @RayKavishe, utakuwa umetisha kinoma noma. Kule Instagram utanicheki @Ray_Kavishe, Ray yenye REY, utanipata kwa uzuri kabisa. Till next time, ni kwamba tuendelea tu kustick around na sisi kwa zote kali, kwa kuwa hii hapa ndio mahakama ya burudani. Till next time, bye bye.